SikioLaMtaa halilali, linasikia kilio cha mbali. Ukificha ukweli gizani, kesho utaumbuka hadharani.
Baby, nikwambie kitu.
Naam. Ambie tu kuwa huru.
Leo nimeenjoy mwenzio.
We.
Kweli?
Umeenjoy kweli?
Ah,
Hata mwenyewe nimeenjoy sana, mtoto una mambo wewe.
kweli.
Kabisa yani.
Alafu vipi kunioa?
No. Jambo la kuoa, usio na shaka. Yaani jambo la kuoa hata mwenyewe naliwazia sana. Nadhani ndani ya siku ngapi hizi mambo yataenda sawa.
Sawa.
Utaenjoy kweli?
Mm, ndio.
Ila kulikuwa na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Wewe mwenyewe unafahamu hapa tumekaa siku ngapi tupo ndani hatutoki. Sijatoka kwenda kuwaona wazazi huko.
Kwani lazima kwenda?
Sasa unajua wazazi wao lazima ukawajulie hali.
Mm, sitaki.
Mimi naenda narudi, kwani naenda kaa huko?
Bana, mimi sitaki bana.
Utaki nini sasa?
Nataka tuendelee.
Tuendelee.
Mm, kweli bana.
Mama, yani unataka kuniambia kwamba hamjapika au mmeweka hivi vyombo hapo kunithibitishia kwamba mmepika, mmeshakula na kula tayari? Mama, kwani mbona kama upo katika mawazo sana?
Na mawazo
Ngoja, ngoja, sawa. Unajua mama, wewe ndo mama yangu. Sasa unapokuwa katika hiyo hali kidogo unanipa tahamaki. Nashangaa, nashtuka. Kwa nini unakuwa upo katika mawazo sana mama?
mwanangu,
Mama,
hizo sifa zinazosambaa mtaani wewe unazionaje?
unapozungumzia sifa kwamba watu wanavyoniongelea mimi si ndio nazidi kupata umaarufu mama.
Sifa mbaya ndio unapata maarufu. Kameme, nitakupiga hivi. Mimi si mamako, mimi si mamako, mimi si mamako.
Mama, mama, ndiyo mama. Najua kwamba
Umetoka tumboni mwangu. Kwa nini unanisarau?
mama,
Kwa nini unanisarau?
mimi hapa sio kwamba nakudharau, ila kuna baadhi ya vitu najaribu kuviweka sawa mama yangu. Na kwenye hususan kwenye swala lako umesema la kuoa. Mimi nimesema kwamba kuoa nitaoa na mwanamke nimempata kumuoa, lakini sio kwa kuoa sasa hivi mama. Sasa sio sifa zinazosambaa mtaani au watu wanaamua kuliharibia jina, lakini mimi hata sipo hivyo mama.
Ninaomba uniheshimu ninavyokuambia, naomba uone unaniheshimu kwa sababu mimi ni mama yako. Maneno ninayokutamkia mwanangu, naomba uniheshimu. Unatakaje lakini? Mbona nimekusomesha mwanangu, kwani unataka kunifanyia maneno kama hivyo? Kuna magonjwa, kuna maradhi makubwa sana ambayo unatakiwa utumie kila siku dozi. Utaweza dozi ya kila siku? Mwanangu, oa.
Sasa mama, kwenye swala la kuoa, okay basi sawa, hebu mimi nimeshakuelewa kwamba nitaoa. Mbona unielewi mama? Mimi kuoa nimesema nitaoa, nimeshakuelewa. Na hayo malazi mi mwanao ni mwanaume mama, hayo nitaweza kuyaendo tu. Basi hebu sawa mama, mi naona hata kupika kwenye hamjapika, ngoja mimi niingie ndani hapo nipike hata kidogo nile.
Ah, unaenda kupika?
Mimi naacha nipike tu leo nikupokee mamangu.
Njaa inauma sana.
Da.
Na ndio maana nakwambia mwanangu oa.
Kuoa mama. Yaani wewe unakazania kuoa, unataka mwana, yaani unataka mkweo sasa hivi kweli?
Ukioa mwanangu.
Basi sawa mama, mimi napika.
Nife na mimi nikiacha mjukuu.
Mimi napika ndani.
Nataka mjukuu mwanangu.
Haya sawa mama.
Mjukuu wa kike na wa kiume.
Sawa mama.
Baba Jei, nimekuita hapa kuja kukwambia huyu kijana kashakuwa mkubwa, takiwa apate mji wake na yeye.
Mama J, nilishasema hili swala la kumlealea mwanao, mnaleana leana kimayai. Mtoto kashakuwa mkubwa yule, eh? Inatakiwa awe na mji wake, eh? Mnajazana jazana tu hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo uamuzi wako?
Mimi uamuzi niliochukua kwa sasa hivi nimtafutie tu mchumba.
Sasa Mama Jei, hilo swala ni la kwako wewe na mwanao. Nyie kaeni, mkisha kubaliana nishirikisheni, mmefikia wapi?
Naam, sawa.
Basi mimi naomba niende zangu.
Wapi sasa unaenda?
Naenda kwenye mihangaiko yangu. Sasa tutakaa hapa kutwa nzima, tutakula nini?
Haya, nashukuru sana. Baadaye.
Sikio la mtaa halilali, linasikia kilio cha mbali. Ukificha ukweli gizani, kesho utaumbuka hadharani. Sikio, sikio, dhambi haisafiri peke yake.
Vipi?
Sikio, sikio, mwisho wake ni aibu na
Mama J, mambo vipi? Mzima? Mzima kwema. Kwema za siku nyingi. Nzuri za huko.
Nzuri, upo?
Nipo, mbona umepotea ghafla?
Ah, nimepotea bwana, nipo.
Ai, sinaona huko hapa sokoni.
Nilikuwa nanunua mahitaji hapa.
Ah, na mimi ndo naingia.
Haya.
Haya bwana.
Ai.
Mama P.
Mama J.
Nimesahau ndugu yangu.
Nini?
Kuna jambo la muhimu hatari.
Ehe.
Hebu sogea shoga yangu.
Nimesogea.
Ai, sema mwanangu atafuta mchumba huko nitapata kweli?
Mwanao wewe anatafuta mchumba.
Wa kwangu mimi. Kumuoa.
Ngoja nitamtafutia. Kwanza mimi nina mtoto wa kike.
Wa kwako? We. Anaitwa nani?
Anaitwa Prisca.
Niambie.
Ndiyo.
We,
Kwa hiyo kesho naomba mje tupange masuala ya ndoa.
Nyumbani kwako? Kwa hiyo tuje na yule muoaji
Uje na muoaji mpaka pale nyumbani, na mimi wa kwangu nitampanga.
mpaka pale nyumbani. Hamna shida mama.
Aya, karibu.
Imeisha hiyo. Haya bwana.
Eh.
Sasa mume wangu, kuhusu kule shambani.
Naam. Shambani hapo kweli sijaenda, sijui palizi inakuwaje.
Kaangalie.
Inabidi hapa niende.
Umeona eh? Ukaangalie.
Huu muda bado unaruhusu nikaangalie.
Pakwenda tu shambani ukaangalie mazao yatakuwaje.
Maana mvua nazo kabisa. Majani kabisa.
Naona mwaka huu kama mwaka mzuri mzuri kidogo.
Majani yatakuwa marefu kule.
Sasa tukaangalie na kile chakula kitakuwaje.
Sahihi kabisa. Umetoa wazo zuri sana.
Unaona eh?
Mdogo shikao.
Kweli. Baba.
Ba mdogo shikao.
Marahaba. Jordan.
Sikiliza ba mdogo.
Huko unaenda wapi?
Hata nikapumzike kidogo ba mdogo.
Saa hizi
Najisikia tofauti tu.
umejisikia vibaya, umetoka wapi mpaka ujisikie vibaya uende ukalale saa hizi mchana kweli?
Mambo mengi tu.
Lakini kuhusu swala kuoa unasemaje?
Sasa mama mdogo tena swala kwa linatokea wapi?
Sasa unatokea pia uone kwamba kuoa sasa hivi ndio umeshakuwa mkubwa hivi, unatakaje?
Yaani mama mdogo mimi hapo tu. Sasa tena ni swala la kuoa na ukubwa wapi na wapi? Kwani wewe kuna mtu alikuchagulia mwanamume wa kuoa?
Malaya umeshafikia hivi.
Hivi wewe una akili wewe? Una akili timamu wewe?
Jamani, mbona vitu vya ukali?
Una akili timamu wewe? Nasema hivi, sasa utaoa.
Jamani, mbona mkali? Vipi?
Huyu mtoto mara nataka kula, mara nataka maji ya kuoga.
Basi taratibu sasa.
Hebu mdogo ongea naye, wewe ndo una muda ongea naye.
Jamani, taratibu.
Sasa ni kwamba utaki utaoa, unataka utaoa.
Jamani. Mambo ya kuelewana tu jamani.
Au yameshakuwa mtu mzima huyu.
Ataoa tu kitu cha kuelewana jamani.
Hebu wewe mwambie mama mdogo, wewe ndo una muda mwambie bwana.
Jamani.
Utaoa, nasema hivi utaoa.
Jamani, mbona hivyo?
Utaoa.
Hebu tulia basi. Nawe uoe.
Ala?
Unasubiri nini?
Mambo gani hayo unaniletea ndani ya mji wangu?
Sawa mama mdogo, mimi nakubali nitaoa.
Utaoa.
Mimi nakubali nitaoa.
Kuanzia sasa.
Unaniletea kibesi mimi?
Sawa.
Haya, unasikia anaposema? Kasema taoa.
Sasa mambo si ndio hayo, ulikuwa unabishabisha nini hapa?
Kasema kakubali.
Hebu kampe na ugali kama upo.
Naenda kale ndani gari.
Ah, kampe ugali.
Yeah.
Sikio la mtaa halilali, linasikia kilio cha mbali. Ukificha ukweli gizani, kesho
Dada.
Be.
utaumbuka hadharani.
Karibu mdogo wangu.
Sikio,
Asante.
Karibu.
Asante sasa hivi.
sikio, dhambi haisafiri peke yake.
Salama, mbona uko hivyo mdogo wangu? Jordan, vipi?
Dada, shemeji yupo?
Hayupo.
Ah.
Hem, samahani kidogo dadangu, nataka tuongee.
Mbona hivi sijakuzoea hivi?
Dada, mimi kuna jambo bwana nataka tuongee.
Niambie mdogo wangu. Jambo gani Jordan?
Bwana sister, mimi nimetoka huko kwa mama mdogo huko na kwa mama mdogo huko.
Ehe.
Nilichokikuta huko.
Nini tena mbona nishtua hivi?
Nimekuta mada eti ya kunitafutia mchumba mimi nioe.
Mchumba? Zama hizi za kutafutiana mchumba kweli? Na mimi nilishaga panga kwamba niliapa kwamba hawataweza kuharibu maisha yako.
Alafu hata hivyo dadangu, mimi na mchumba wangu naye mpenda ndo nataka nimuoe.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika na nataka nimuoe.
Na yeye anakupenda?
Ndio.
Sasa basi, kama una mchumba wako unayempenda, ninaomba uniletee mwanamke nimuone. Mimi sasa hivi mguu wangu mguu wako tunaenda kule kwa ba mdogo, umenielewa? Nataka
Dada, nisikilize kwanza. Sasa mguu wangu mguu wako twende kwa baba mdogo tena twende wote. Kwanza unaenda sasa hivi kufanyaje?
wewe subiri mimi niende.
Nisikilize dadangu kwanza. Sasa ukienda sasa hivi si watajua mimi ndo nimekuja kukwambia. Wewe unadhani kule baba mdogo unamjua itakuwaje kule?
Hebu weka hapa, mimi nakuja. Kaa hapa, acha mimi niwafate. Hebu tulia hapo.
Dada, ngoja kwanza usiende. Embu kwa basi kidogo na subira.
Ehe, subira gani unayetaka?
Yaani ukienda sasa hivi mimi kule utanichongea kule kwa baba mdogo itakuwaje?
Ungekuwa unataka niwe na subira usingekuja kuniambia. Hebu kaa hapo nakuja. Tena shemeji yako akija mwambie nimetoka, umenielewa?
Sasa nakuomba.
Kaa hapo, naomba ukae hapo.
Sasa hapa ndo nimeharibu tena hapa. Sasa ni sister akienda kule. Sasa mimi baba mdogo atanifikiriaje? Si ndo moto utawaka kweli kule.
Kesho utaumbuka hadharani.
Sinafanyaje sasa?
Sikio, sikio, dhambi haisafiri peke yake. Sikio,
Mama! Mama!
Be.
Kwa wapi mama?
Jamani. Mbona hivi?
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Safi.
Mbona uko hai hai sana?
Ndiyo mama.
Ehe.
Nataka nikuulize kitu kimoja.
Nini?
Nasikia umemtafutia je mwanamke?
Ndiyo mimi si mama yake.
Kwa nini mtafutie mwanamke?
Eh.
Zama hizi mama nikutafutiana mwanamke kweli?
Kabisa kabisa.
Hapana.
Eh.
Yeye hajui kutafuta. Paka mtafutie.
Ana.
Yule ni yeye hana macho.
Jordan.
Be.
Vipi mke wangu, mbona kama kuna kelele?
Ah, mwanao kaja kukusalimia.
Ah, mwanangu.
Eh, eh.
Basi njoni tuongelee huku.
Haya sawa.
Mnasimamaje juani huku?
Kweli.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante baba.
Haya, karibu kae mwanangu.
Mimi sikai mama.
Kwa nini?
Siwezi kukaa, kuna jambo ambalo limenileta hapa.
Baba.
Naam mama Je.
Haya, muulize naye huyo kaja na mada nyingine ya kwake mpya.
Una jambo?
Ndiyo baba.
Jambo gani mwanangu?
Nina jambo limenileta hapa ya kwamba nyie mmemtafutia mdogo wangu mwanamke.
Yaani ndo makelele yote hayo mnapigizana na mamako kule?
Ndiyo baba. Hivi baba kweli nikuulize, zama hizi za kutafutiana mwanamke kweli?
Wewe ulikuwa unataka mdogo wako akae kwa muda gani hapa kwangu?
Nilikuwa mimi ninavyokuambia hivi baba, mdogo wangu huyo mwanamke mliyemtafutia hatamuoa, ila ana mwanamke ambaye anampenda ndo atakayemuoa, sio huyo mliyemtafuta. Huyo mliyemtafuta ni wa kwenu, mtamuoa nyinyi.
Wewe unasemaje wewe?
Ndio baba.
Allah!
Jamani.
Anasemaje huyu mwanao?
Ah, basi taratibu. Jamani.
Mbona mnataka kunipanda kichwani nyinyi watoto? Niletea mambo gani hapa nyumbani kwangu? Eh?
Jamani, taratibu basi.
Yaani nitakuja kupasua mtu kichwa hapa. Nitakuja kupasua mtu kichwa hapa.
Mambo mengine sio ya kufoka ndugu yangu, ya kuelekezana tu.
Kakako anakuja na hili na unakuja na lile.
Mimi ndo naondoka, wewe mwanamke mtamuoa wenyewe.
Taratibu jamani.
Nasema hivi, mimi ndio mwenye mji hapa.
Naenda hivyo.
Msinipande kichwani.
Taratibu, taratibu.
Nasema mdogo wako atake asitake ataoa.
Jamani.
Mbona unataka kunipanda kichwani?
Hebu kaa. Kaa.
Mke wangu.
Baba. Mbona mkali sana?
Hao watoto mbona wanataka kunipa kisukari na kipela hao watoto? Eh?
Mbona unakuwa una moto sana ndugu yangu, puliza jaziba.
Wananipandisha kisukari hao watoto.
Basi ni watoto. Si umezaa.
Nitakuja kupasua mtu kichwa hapa.
Basi.
SikioLaMtaa halilali, linasikia kilio cha mbali. Ukificha ukweli gizani, kesho.